Ndio mkubwa na ndio mwenye mamlaka na kijumba hiki. Ninavyokuambia nimetumia busara zangu zote 100 ya 100. Kwani uniaminie? Si unaniaminia mwenyewe, si unanijua kwenye harakati zangu za kufosi. Nimefosi ile 100 ya 100, lakini amekaza ile nginja nginja, ninavyokuambia amenitolea nje. Yaani bora hata ungekuwa na hela.
Binti, unaonyesha kabisa una roho ya huruma, lakini mazingira yako kitozi, na ndicho anachokufanya dada yako kutokukuamini. Lakini mimi kama mimi mzee wako nakuomba mwanangu, tafadhali nenda kazungumza naye vizuri. Mimi nina imani atakuelewa tu, kwa sababu kinyume na hivyo sina namna nyingine ya kufanya.
Yaani mpaka hapo ni zaidi shairi, mzee umeshindwa kukaza. Sema nini? Acha nikajaribu kwa wakati mwingine. Akikubali mimi nakuja kukupanga hapa. Tunaingia. Lakini akikataa haina jinsi mzee, utafutika, tutaenda kutafuta namna nyingine. Kwa sababu mtu mwenyewe, ngoja niende tena. Kaza unapokuja mjini, one time moja unajaribu kuwasiliana na ndugu kwamba mimi huko naingia. So unakuja tu, utaacha ndala utaenda mbio, huku usije.
Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, kwe famous, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, kwe mwana umaarufu.
Unajua nimetoka ndani nikaangalia hapo nje sijakukuta. Nikahisi labda umeelekea kisimani, kumbe upo kwa hapa.
Ndiyo, nimeamua kukaa hapa kupunga upepo kidogo. Tatizo na wewe jana usiku ulikamia sana.
Haya maisha mtihani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa wakati huu lazima atamuelewa. Asipomuelewa mimi nitaishi vipi? Nitakwenda wapi? Ndio muda unakwenda tena. Nina imani atamuelewa. Ndio Mwenyezi Mungu jalia wale vijana wakaelewane, hao vijana, ili kusudi niweze kupata hifadhi hata ya kuweka ubavu tu.
Yaani namaanisha umeikamia sana Qur'ani na ni jambo zuri sana. Maana hata mimi wakati najifunza nilikuwa na chachu na nafsi kubwa sana kutaka kujua haraka. Kwa hiyo na imani hata nawe ukiendelea hivi utaendelea kujua mengi zaidi tena kwa haraka sana.
Inanipaswa kufanya hivyo, kwani nina shauku sana ya kujua Qur'ani. Acha nikupe darasa kwa ufupi. An Jabir radhiyallahu anhu qalu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubithu kullu abidin ala ma mata alayhi. Nikiwa na maana hivi, an Jabir radhiyallahu anhu qalu, kutoka kwa Jabir rehma na amani ziwe juu yake amesema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimfikie juu yake, yubithu kullu abidin ala ma mata alaihim, atafufuliwa kila mja kwa ile amali aliyozikwa nayo.
Inabidi kwamba niweze kutafuta mwanamke wa kuishi naye. Na mwanamke mwenyewe ni nani unadhani? Ni yule mama ntilie. Ni mwanamke ambaye moyo wangu umemchagua yeye kwa sababu sisi wauni kuna wakati A plus Z inakuwa ni uongo, tunaanzia Z tunakuja kwenye A. Kwa hiyo kiufupi ni vurugu vurugu tu,
Mbona kama mshangazi unazungumzia ndio ule? So, si ndio hapo?
ndio yeye.
Sasa unasikia kaka? Wewe mwelekeze kiuni.
Unamsimamisha, unamuelekeza, akosi kuelewa bana. Fanya mabalaa mangapi uogope hivyo bwana?
Unasikia? Mpaka ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni follow. Acha nizungumze naye tujue kama mbweni au sogoro.
Baridi askari wangu, ongea naye.
Samani sister, nakuomba mara moja. Leo acha nivunje ukimya wangu. Mwanamke mzuri sana na uzuri wako inapaswa uweze kuishi na mimi. Nahitaji unigee nafasi niingie katika moyo wako. Kuna wakati nahitaji niweze kukusaidia vyombo kipindi ambacho unaelekea kazini na kipindi ambacho unatoka kazini. Pia nahitaji nikusaidie hivyo vyombo kukufikisha nyumbani. Tafadhali naomba unikubalie.
Hivi nyie mnaojiita masela mna tatizo gani? Kila mnamuona barabarani mnaona nyie malaya. Hivi mwisho wa siku mnatongoza hadi mama zenu wazazi. Mimi sio kama umri wa mamako mzazi wewe.
Unanitukana. Kama kunizidi mimi umenizidi miaka miwili mitatu. Hauna umri wa mama yangu, hauna umri wa mama Mushka, na mpaka ukisikia kipenga umenikwaza kwenye hili. Nikunjulie tu, nikunjulie.
Huu muda niliotumia kukusubiri, nilijua tena unaongea neno la maana, labda unataka kuniuliza kitu. Huo upumbavu unaniambia, koma, shika adabu yako, na unaponiona siku yote hapa napita, naomba niheshimu. Na mimi sijakwambia natafuta mfanyakazi. Juu nisaidie kuosha vyombo, juu fanya, sitafuti mfanyakazi. Tena shika adabu yako na ukome, mbwa mkubwa wewe. Na ukiniona hapa napita, naomba uniheshimu. Alokuambia mimi natafuta bwana nani? Tena koma, mbwa mkubwa wewe. Toka hapo nipishe bwana.
Yaani bajeti na kila kitu. Mimi mwenyewe alinielekeza hivi mwanangu Uda crazy mtoto wa saputi ushenzi sijui kama alisoma na kubaka tu kubambi. Hamna sawa. Anakuja. Anakuja. Hatutakiwi tucheze faulu au ukisikia kipenga ya mjomba ni penalti na penalti mpaka ushindi. Yaani kumbe kuna wakati urojo unaweza ukafanya ukawa kama chakula cha usiku.
Nimeshakujua Balaa Bure. Kumbe Balaa Bure unanifanyia hivi.
Wewe nisikilize nikwambie. Haina kwa msemo umenijua au hujanijua. Fagio la chuma, bendera ya chuma.
Balaa Bure. Nimekukosea nini kakaangu? Mimi nimekukosea nini? Wanawake hapa kibao, ukikataliwa katalika, unakuja kunifanyia kitu kama hichi. Kosa langu kitu gani mimi Balaa Bure?
Balaa Bure, umembaka dada.
Hivyo basi, darasa nilokupa elimu yake ni kuhifadhi Qur'ani iliyokuwa tukufu katika kifua changu. Inabidi ni kazi nzuri na juhudi zangu kuitambua Qur'ani kwa ufasaha.
Kweli una jitihada. Yaani mpaka hivi umenisomea, yaani sijaamini kabisa kama utaweza kunisomea kama hivi.
Kweli unajitahidi na unaelekea. Na mimi naendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Yaani ikiwezekana ufike juzuu 30 hivi karibuni. Yaani umalize kwa haraka. Na kweli una nia na Mwenyezi Mungu atakusaidia unanyooka.
Amina. Dua yako ifike kwa Mwenyezi Mungu na aitakase. Ila nilikuwa nahitaji nikanyoshe nyoshe miguu kidogo, nikang'aze ngaze macho, maana nimekaa na uchovu uchovu sana.
Basi haina shida. Ngoja na mimi niandae chakula sasa.
Ismikane Mgede.
Ana kichwa chepesi huyu. Yaani hata mimi sikuwa na kichwa chepesi kama cha kwake. Yaani nimemfundisha hivi karibuni, sasa hivi ananisomea hadi hadithi. Mwenyezi Mungu, naomba umjalie na umpambanie afikie malengo anayohitaji inshallah.
Famous, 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 famous.
Nimejaribu kusikiliza maelezo ya mdogo wangu, nikaona kibinadamu nikusaidie. Lakini sasa msaada nitakaotoa mimi ni wa kulala tu hapa. Ila kuhusu swala la kula utakuwa unajitegemea. Kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hautakuwa unakula hapa. Ila kuhusu swala la kulala hakuna shida kabisa mzee wangu.
Da, yani kweli aliokuchana mdomo ndo atakayekupa chakula. Sister, wewe una roho ngumu, roho mbaya, roho nyeusi kama oili. Hivi ukimtazama huyu faza si kama tu makamu ya dingi, si kama baba yetu cheki mvizi na miwani, sijui haoni vizuri. Leo hii unamwambia eti atalala, chakula atajitegemea, anapata wapi? Na akashajielezea kwamba hapa town ye mgeni, kaja kumsalandia ndugu yake, atapata wapi chakula huyu mzee? Sister, unazingua bwana, yaani una roho mbaya.
We koma we, kitendo cha kuuza mwili ni roho ngumu tosha.
Maimuna, umefikia hatua ya kunisaliti. Lakini Maimuna, wewe ni mwanamke mzuri sana, na mimi kwa akili yangu toka siku zote na kuona ulikuwa kwenye moyo wangu. Sasa mimi na jambo moja nimekuja nalo. Mimi naomba tuanzishe mahusiano. Kwa sababu gani? Wewe Maimuna una nguvu zako na mimi nina nguvu zangu. Hizi nguvu zikiungana tutatengeneza kitu kizuri sana Maimuna. Na kingine, wewe na mimi tukijenga mahusiano, yaani Mageto hata ambua chochote, hata jua chochote kama kuna kitu kinaendelea, kwa sababu ukaribu tutakayekuwa nao tayari tuna uwezo wa kumpiga chini Mageto. Alafu itasaidia pia huyu mwanangu Gede, tutaishi naye vizuri.
Mpuuzi mkubwa. Hivi unajielewa unachokiongea hapa mzee Jagali Jagali? Mimi na marehemu mama yake Gede tulikuwa marafiki. Leo hii hutaki kutembea na mimi. Alafu jamii itanichukuliaje?
Mama Chonde. Maimuna, huyo marehemu ambaye unamzungumzia mama yake Gede alikuja kwangu kwa kujileta tu, lakini sikumpenda kwa moyo wangu dhati. Yaani mimi akili yangu, na ndio maana tukikutana na wewe muda wote macho yangu na yapepesa kini changu na kupepesea wewe, kwa sababu ndio ninayekupenda Maimuna.
Wanangu, isifikie hatua hiyo. Eh? Mama, huyu kwa msaada aliyenisaidia mimi ni msaada tosha, tena tosha kabisa. Haya masuala mengine ya kula mimi mwenyewe nitajua nakula vipi, lakini tu cha msingi ni kwamba mimi kujua ubavu wangu wapi niweke. Mimi nasema asante sana mama, ila angalizo mwanangu, uwepo wangu mimi hapa isiwe chanzo ya nyinyi kugombana gombana, msifarakane eti kwa mimi niko hapa. Hapana, naomba muendelee kuishi kwa amani kama mlivyokuwa mnaishi hapo zamani. Mimi ni mgeni, ni mtu wa kupita tu, leo nipo, kesho sipo tena. Ukizingatia sina muda mrefu, nikifanikiwa tu kukutana na huyu mkwangu, basi mimi nitakuwa sipo hapa, mtaendelea na maisha yenu. Kwa hiyo msigombane, mmenielewa?
Sawa baba, karibu. Mimi nimekuelewa, lakini naomba utusamee katika maongezi tuliongea hapa.
Haina shida. Mimi naitwa WRK RR Kitumbi.
Sikiliza nikwambie, mimi ni kuahidi kitu kimoja, endapo utanisikiliza na utafuata yale ninayoyataka, utakipambania kibuyu, tutakipata, kwa sababu nimeona kuna njia ya urahisi kabisa ukipata kibuyu.
Na tukipata kibuyu, wewe ndo utakuwa mkuu na mimi nitakuwa chini yako. Naomba unisikilize, naomba unikubalie kwa hilo Maimuna. Hata jana tulienda pale tukakuta uzio. Ule sio uzio Maimuna. Mimi nakuhakikishia nitaenda pale, nitachukua kibuyu jagali jagali, tutakileta hapa. Mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa mkuu. Naomba unikubalie Maimuna, nakupenda.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa mwenyewe ushasema nitakutafuta kwa kibuyu na ukanikabidhi mimi na nitapata ukubwa, utakuwa chini yangu. Haina budi. Nitakukubalia.
Lakini sasa ungenitia nguvu ili nakoenda kutafuta kibuyu niwe na nguvu vizuri.
Una maana gani?
Sipati picha. Kama huyu angeweza kunibaini nimekaa hapa, angeweza kuniitia mwizi huyo. Isingekuwa pikipiki, ningekuwa gari, kwa sababu ni lazima petroli ingenihusu.
Wewe si mkubwa? Hujanielewa nini sasa hapo?
Unamaanisha nataka kupiga pedeli?
Hiyo ndo maana yangu. Na uzito unakuja wapi? Hapa unaishi peke yako.
Kwa sasa hivi haiwezekani. Mpaka kitakapopatikana kwa kibuyu. Si unataka kupiga pedeli? Utapiga pedeli. Jiandae kama mguu wako ni mzima.
Sasa itakuwaje hapo? Mimi nakuomba Maimuna, fanya hivyo kwa sababu ndo utanitia nguvu, kwa sababu uhusiano kama tunaongea mdomoni haipendezi. Tuanze kwenye uhusiano, afu mambo mengine ya kibuyu jambo jepesi.
Mzee Jagali Jagali, kwa sasa hivi haiwezekani. Hadi kitakapopatikana kwa kibuyu.
Haya, mimi nisikufosi sana, acha niende nikapambane, kila kitu kitaenda sawa.
Haya sawa, karibu. Yaani mzee mjinga huyu. Yaani mimi nikatoe utu wangu kisa kibuyu.
Hivi vyombo hapa ameweka nani? Mbona viko hapa barabarani? Kuna mtu nini? Ila mjini huku haya mazingira kutupa vyombo vitu vya kawaida. Watu watupa mpaka mafriji huku. Itakuwa hivi vyombo. Kwani kuna nini? Ah, chakula. Acha nichukue nikaangalie mbele nilivyokuwa na njaa.
Baba, yani mpaka ukinuna hivi mwanangu tayari ishakuwa ni uchawi unajua. Yule pale manzi mwanangu mimi nimekutana naye mwanangu siku zetu ule mshindia tukamtap tap tukatema maplekete kila kitu. Mimi nikajua kwamba nikutana naye mwanangu atakuwa chiba kwa sababu ule si unajua ameshegua tu ule msheguo. Hey, nimekutana naye mwanangu mzima mwanangu anahema afu anadunda kila kitu. Alafu cha ajabu mwanangu amezidi kuongezeka nyama za mapupu, si unajua zile pale zile. Hoya, nimekutana naye macho macho dakika moja unajua mwanangu nikaona ala huyu atakunicholesha huyu. Nikafutika kichwa wako ninavyokuambia. Ndio maana umeniona mimi niko hapa hivi.
Bala bure. Ndio maana mimi nilikwambia tangu mwanzo ulivyofika tu nikakuelekeza. Kaka, vaa vitambaa, vaa mask, jifiche, usionekane. Sasa haya hivyo nakuaje sasa kisha kuona.
Sikia mwanangu mimi mwenzako wenyewe kipindi cha COVID C 19 90 C 25 ngapi zile pale zile. Mimi mwanangu ujue mimi sijawahi kuvaa hata hiyo naita si nini barakoa si mavitambara tambara. Dakika mwisho mimi mwanangu nikisema nivae mavitambara tambara mwenyewe unajua si unajua zile. Asna mwanangu hapo unaweza kushangaa hapo. Mwanangu yule pale yule unajua tumemsahau. Ndio maana mimi nashindwa mwanangu kutembea nayo madude dude nijifunge funge nini. Lakini mwanangu sio kesi familia yangu mimi nimeokolewa kwa sababu nini naongea mimi nawe. Oya, Ningeacha ndala dakika mwisho ningetembea peku. Mchizi katembea peku peku. Naweza ukashangaa kuna kichupa nini kisina usina nafikiri kanchoma inakuwa mbengele mbele. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo mwanangu. Kaka na tena mwanangu ile kifuko fuko kipasta nini? Wapi tena hivi?
Vitu vyangu mimi jamani, niliweka wapi jamani vitu vyangu? Kachukua nani jamani, mimi vitu vyangu.
Hii nyama natoka hapo buchani hapo. Kama unavyojua mazingira yetu ya mishikaki mishikaki, naenda kuandaa mazingira we fresh.
Basi mwanangu hakuna kilichoharibika mpaka ukisikia kipenga tayari imeshakuwa ni faulo mjombangu, au sio bwana? Mimi mwenyewe unavyoniona hapa mjomba hapa. Mimi naingia hivi mwanangu, mimi siwezi kurudi tena huko, au sio bwana? Hapa katikati hapa mimi nimeambiwa kuna watoto fulani, si unajua zile pale zile walamba lolo, walamba lips, si unajua zile pale. Alafu wale pale watoto wale pale wale wasanii. Sasa nikisema niwafuate wale pale watoto wale, wanaweza kanielekeza mimi ninavyokuelekeza kwamba bwana mjomba wako bwana chumvi nyingi anaishi pale.
Sema nini? Kuwa makini mwanangu, unapozurura zurura huko na kutegemea askari wangu.
Baridi mwanangu, mimi nitaongea nini? Baridi mwanangu, mimi nitaongea si ndio nimefika lako dua kicha wangu.
Baridi basi.
Da. Yaani mwanangu na ungesikia tena saizi barabule, watu wamemuwasha, watu wamemchoma.
Mungu atupe mja wake, maana njaa nilikopo nayo si ya kawaida. Sasa hiki chakula si kina usalama, sio umekitupa kwa mazingira gani? Au kina sumu?
Ule tena ile kwa Mungu achomwe tena moto, si unajua zile pale zile. Inabakia akumbukwe barabule, akumbukwe kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa. Tuliosomaga sekondari backbencher hiyo unaelewa akumbukwe nani?
Sumu? Au kuna mambo ya kishirikina? Kwa mambo ya kishirikina yanisumbua, labda hiyo sumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haitanidhuru, maana njaa nilikopo nayo tangu nilipotoka kule kwa yule mama, nalala tu naamka kula nijitambua mwenyewe, na mpaka sasa hivi sijajua mjomba wangu nitamuona wapi na nitamuona wakati gani. Niacha niombe Mungu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir.
We mzee, unashtuka nini? Kumbe we mwizi.
Maarufu baba, mtafutaji famous, kwe famous, mtafutaji tu maarufu kwe bwana.
Famous, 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 famous.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda.
naye, so kama amependa alichoambiwa tulizengenga,